Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka taala na kumtakia rehma na ziada na zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, napenda tujifunze mambo haya muhimu ya kila siku, tusiache. Kuna mambo 10 tujitahidi tupambane nayo tuweze kufanikiwa katika maisha haya. Jamani, ndugu zangu Waislamu, uhai ni mtaji mkubwa sana. Yaani Allah tabaraka taala akikujalia kuwa hai ni mtaji mkubwa sana. Unapoamka asubuhi, unapofungua kinywa chako, mtaje Allah tabaraka taala na mshukuru kwa kukujalia afya. Na kitu cha pili, hakuna kitakachodumu ndugu yangu Muislamu, hakuna kitakachodumu ndugu yangu Muislamu. Usiwaze sana, maana haijalishi uko kwenye hali gani, haijalishi uko katika hali gani mbaya, yatakwisha tu ndugu yangu Muislamu. Na jambo la tatu, ukitaka kuwa shupavu, jitahidi kupambana mwenyewe. Na jambo la nne, usimhukumu mtu, usimhukumu binadamu mwenzio kwa sababu ya mtu mwingine amekwambia bwana huyu mtu mbaya, mtu. Usifanye hivyo. Usimhukumu mtu kwa mawazo ya mtu mwingine ndugu yangu. Na jambo la tano, usiache kujifunza. Usiache kujifunza kwa sababu dunia yenyewe kila siku inatufunza. Na ndio maana katika dua tunazoziomba, Rabbi zidna ilma warzuqna fahama. Na jambo la sita ndugu yangu Muislamu, jambo la sita, la tatnatu min rahmatillah, usikate tamaa ndugu yangu, usikate tamaa. Na jambo la saba, kujiamini ndiyo njia kuu ya mafanikio. Ukitaka kufanikiwa, jiamini, sema mimi kitu fulani naweza. Na jambo la nane, kumbuka hali uliyokuwa nayo sasa siyo ya milele, kuna mazuri yanakuja. Hali hii uliyokuwa nayo sasa ndugu yangu Muislamu, au ndugu yangu unanisikiliza, hali uliyokuwa nayo hii, usikate tamaa, siyo ya milele, kuna mazuri yanakuja. Na jambo la tisa, dunia imejaa wema ndugu yangu, dunia imejaa wema, na ukiwakosa wema basi kuwa wewe mwema. Na jambo la 10 ndugu yangu Muislamu, mshukuru Allah kwa kila jambo. Allah tabaraka taala ndiyo anahitajika kumshukuriwa. Mshukuru kwa kila jambo na usisahau kufanya ibada. Namwomba Allah tabaraka taala atujalie minalladhina yastami'una alqawla ahsana. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.